Social media upost, yani ulipotea na najua kuna mafans hapa hivi walikuwa wanakufuatilia those days. Unaweza waambia nini ama unaweza tuambia kulienda aje?
Story yangu yenye ilifanya nitoke social media, time nilitoka, nilikuwa na post hizo content by the way nikiwa ushago. So time nilitoka ushago nilikuja Githurai. So yeah, 45.
Githurai hii tu ya jiji. Eh, Githurai 45.
So nilikuwa na tenje ingine kali man, nilikuwa nimesave ya kupost hizo vitu, kuupload nini, kuedit. So moment nilifika Githurai man, imagine walinikaribisha.
Sasa Githurai ulienda kikazi ama
Yeah, nilikuwa kijob,
ni ketu raundi?
kwa nimeitwa na bosi yangu fulani anaitwa John. Alikuwa bosi yangu sana. By the way, alinisaidia juu alinitoa ushago, akanileta tao, akanileta Githurai.
Yeah, tuenda. Eh.
Mimi nilikuwa nafanya wiring. So alinileta Githurai nikaanza kufanya. Hapo ndio nilitokwa tenje.
Kaanza kufanya hapo. Eh.
Nilikuwa nimetoka kuwatch game ya Man U na Newcastle.
Man U.
Hiyo game yenu by the way, mi walaumu daily.
Man U, Man U ni timu bwaku. Hiyo timu ni big manze.
Timu kubwa lakini walifanya nitokwe tenje man.
That's why game zao zilikuwa masaa mbaya.
Ilikuwa FA.
Eh.
So the moment naenda kwa nyumba, naona wajamaa wawili mbele yangu, mwingine mmoja nyuma. So mwenye alikuwa nyuma kumbe ako nao wawili wako mbele.
Mbele.
Time nilikaa hapo katikati yao, wa nyuma nilishangaa ananishika hapa na wale wawili wakageuka. So mi najaribu kuwaita wanisaidie, wakageuka. Huyu mwingine ametoa kisu saizi hii. Ah, wabaya. Natetemeka wewe.
Githu.
Nisema. So hapo ndio ilianza backslide yangu ya content. Kwa sikuwa na tenje, nimeanza kuhustle, nitao, sina mabeste, so ikakuwa ile content imepungua. Niko na content kwa akili but kuitoa ni ngori.
Hauna tenje ya kuupload.
Yeah, juu sina tenje.
By the way,
Life ikakuwa hard.
hivyo hivyo ndo.
Nikakuja nikabuy katenje kengine, kakakuwa kako weak camera. So ile moral. Na by the way kitu nawaambia, nataka kuambia mayouth, hiyo moral ya kuupload inatokanaga na pia tenje.
Tenje.
Ukiwa na hiyo tenje yako yenye unatumia saa hii, the moment ikipotea hivi inaendaga na hiyo morale.
Eh.
Sijui ni kwa nini. So hivyo ndio morale yangu iliisha, nikajipata siyuko tena kwa media, si post. Mafans wananiuliza rada ulipotelea wapi? Kwanza kuna best yangu mmoja anaitwa Barry Boy. Ewo Morio, nashukuru sana na mletigi down kwa sababu alikuwa ananiamini vibaya sana. Alikuwa ananiambia Morio unaenda mbali.
Ile something good, something big.
Barry Boy by the way sitakuangusha. One day utakuwa mbali.
Big up bro. Something big is loading.
Yeah. Na by the way, pia wewe siku hizi naona ndio kusema kwa media. Kwa Kizzoh family sasa wewe ndio kusema kwa nimekuwa off. Wewe ndio umekuwa. Hebu tuambie.
So me guys, tupatane next episode.
Same place.
Ndawapea same place, same time, same room. Ndawapea my story manzee, venye kulienda na how venye nilijikuta hapo nimejikuta saa hii.
Yeah.
But now we as a Kizzoh family we are back. Saa hii hii ni mwecheche, waambie hii ni mwecheche design ya majembe.
Hii ni fire. Wanaweza weka mawe.
Eh.
Weka mawe pale kwa YouTube channel King Kizzoh.
Guys, saa hii tumekuja
Weka mawe yako hapo.
the brothers, sawa?
By the way, unacheza na kengele.
Hii inakaa kuwa legit. Hii ni legit, hii ni mbaya, au sio? Next time guys, ndawapea my story.
Yeah, producer wetu pia ako hapo nyuma. Acha.